Duzi Balama huyo.
Kipenseli napiga kamba hapa na Bagamoyo, anaenda kupumzika benchi miaka 3.
Ndio.
Yaani hiyo ndio tabia za dabi kwamba, lakini hii unaambiwa timu inakwenda kufichwa.
Kwenye macho hivi ya kawaida itakayoonekana. Mchezo huu Yanga itapotea. Mimi mwenyewe sijui inakwenda wapi.
Sasa huo mpira si mauzauza. Na sisi asione aibu kwa sababu tuna shida. Sio namkaribisha mgeni kwenye nyumba ya jirani kwa sababu yako ya ovyo. Tunapiga simu moja sisi na nani unaitwa Kapumbu, watu wanamuuliza mganga kwa nini tumefungwa. Hapo tunaangalia kikosi Simba na Yanga mama siala. Na hilo mimi nathibitisha hapa. Wala sio kubwa kwa Yanga, wala sio kubwa kwa Simba kutokea kwenye mchezo huu.
Yaani mechi zenu mko serious sana. Amekufa mtu goli 5.
Mechi za kimkakati za Chagamba.
Wakati vipi?
Wachezaji wetu sisi wanacheza kimkakati.
Ukiwaangalia Simba wale pale wanakutisha, kwani kuna namna ungenga lazima kwenye dabi wanaweza wakaniadhibu hao.
Mimi Simba sijawahi kucheza mechi nayo yoyote wakakosa kunitisha. Si nimekwambia.
Nimekuja kumtembelea ndugu yangu mzee wa hapa. Matokeo kama yanashindikana kupatikana dakika 90, simu zitembee mapema. Si unajua kabisa kwamba hii mechi sishindi kwanza. Simu zitembee.
Kwa hiyo unaangalia na mazingira nje ya uwanja, wala haina shida.
Unapiga calling calling zile wachezaji watatu.
Ndio soka letu hilo. Sisi ndio tumejiwekeza huko.
Bwana Makawila, jana tumeshuhudia michezo, watu wote wamemaliza ligi kuu, wametamatisha duru ya pili isipokuwa Simba pamoja na ninyi Young African. Ndio mchezo wa mwisho utakaoamua bingwa ni nani. Kwanza michezo ya jana umeionaje?
Da.
Mmempiga mtu goli 5, mtani wako amempiga mtu goli 1, papatu papatu sana.
Haya, jana tukianza na mechi ya watani, nafikiri wanao nafasi ya kufanya maboresho ya usajili msimu unaokuja, kwa sababu Chagamba mpira si unachezwa hadharani, kinachofanyika tunaona.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ukiangalia kikosi cha Simba kadri Mwalimu Fadlu anajaribu kufanya rotation, unaona kuna kuwa na struggle kubwa sana ya uchezaji. Yaani unaona ni kana kwamba wachezaji wanaopewa nafasi ya kucheza baada ya wale tegemeo au wanaotumika sana kuto kucheza, hawaonyeshi kama hao ni wachezaji ambao wanatakiwa kuendelea kuwepo Simba.
Sawa sawa.
Yes, unaona mchezaji anaingia uwanjani, yani hata mchezaji wa Dodoma Jiji ana perform kuliko mtu anacheza Simba. Kwa hiyo kwenye mazingira hayo lazima wafanye maboresho ya usajili makubwa sana, ambao hata sasa hivi tukienda kumuuliza Murtaza atakubali hilo kwamba wako baadhi ya wachezaji watatakiwa kupisha msimu ujao, wapo wachezaji wamepata wazuri kwenye msimu huu, watafuta wa kuongezea ili timu iweze kufika pale wanapohitaji nafikiri. Kwa hiyo yote kwa yote mchezo haukuwa mzuri sana. Mchezo wa Simba unaonekana ni mchezo ambao baada ya Simba kuona wachezaji wao waliowapanga hawafanyi kile ambacho yeye kama mwalimu Fadlu alikuwa anakitegemea, akajaribu kucheza mechi kimkakati kupata kile kinachohitajika kwenye mechi. Mechi inaisha dakika 90 goli 1-0, watu wanaangalia waganga yajayo tena. Jana lishapita kwa sababu alama tatu zimepatikana, wachezaji waliopewa nafasi ya kucheza hawakucheza vizuri, wanatakiwa wajitathmini kwa sababu wajue kabisa kama wanacheza team champion. Simba ni timu bingwa kwenye kila tournament inayoshiriki ndani ya nchi hii. Ni timu ambayo malengo yake ni kupata ubingwa. Wakikosa ubingwa manake wanakuwa wamefeli. Kwa hiyo unaposajiliwa kwenye timu kama hiyo, unatakiwa ujue kama wewe umesajiliwa kwenda kutafuta ubingwa. Sasa uko unacheza kama vile, naangalia vijana wale ambao jana walikuwa wanatumika kwa kweli, wala hakuna haja ya kuwataja majina. Wao wenyewe wanaona walichokuwa wanakifanya, kwa hiyo wajitathmini, wafanye kazi kubwa mazoezini au wapishe watu wengine ambao wanaweza kujituma kuliko wao waje kutumikia taasisi. Lakini kwa wale wa jana niliwaona baadhi ya wachezaji ambao walifanya rotation walikuwa wako tayari kwenye mchezo. Na hapo unacheza na Kagera Sugar, mtu ambaye yuko chini kabisa.
Alishashuka
Sasa mechi kama ile kwa mfano unafanya rotation kama ile dhidi ya Azam FC, leo unaongea habari gani hapo?
au unapigwa?
Kwa hiyo inatakiwa Simba wawe na wachezaji, rotation ikifanyika wawe na kikosi cha kwenda kupambana hata na Azam hata na cha Black Stars wakapambane nacho, lakini sio kutoka kwa Kagera Sugar ambayo ishashuka daraja alafu unaona mazingira kama yale, au yani sijui hata alikuwa anacheza mfumo gani.
Kwa tunakubaliana ya kwamba Simba wana kikosi cha kwanza peke yake. Ukichekecha tu
Hilo limeonekana uwanjani na mechi ya jana ndio imezilisha hilo. Yaani unajua sasa hivi mimi nashukuru sana, mazungumzo yangu huwa yanajibiwa sana uwanjani. Yaani mpira ndio unaenda kunijibu. Kwa hiyo kikosi cha Simba wala sipepese macho. Wachezaji yes, wanaweza kuwa na wachezaji 13 au 14 ambao unawaona ndo wanao uwezo wa kupigania Simba kwenye mechi yote.
kaukane kuvae.
Lakini ukifanya rotation ya wachezaji 6 tu ukatoa 13 inakuwa ni shida. Kwa hiyo hata mwalimu Fadlu naamini atakuwa na majina mengi ya kuwakata wachezaji wa Simba ambao wengine walisajiliwa tu mwaka jana amepelekwa kwa viongozi na watakatwa. Mpira Chagamba sio nachi. Mpira sio nachi kusema kila siku utalalia maua tu.
Lazima tuone.
Nachi si unalalia maua.
Mtakimbizana kimbizana hivi.
Zamani kwa nauzi watu wa India unasema hapa atabusiana na kutafanya hiyo umeachana. Ndio naachana wagusane. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa Watu wanagongana, unatumika nguvu, unatumika akili, lakini una wachezaji wanapangwa kwenye mechi, unaona kabisa mawazo yao hapo kwenye mechi. Sasa mwalimu ataenda kuchukua ubingwa wa wachezaji kama hao, unampa mzigo mkubwa. Simba sasa hivi wamebakisha kitu hiki kwenye ligi.
Kimoja
Kinyang'anyiro cha ufungaji bora wanaye mchezaji. Kwenye kinyang'anyiro cha kugombea mchezaji bora wanaye mchezaji.
Wanaye mchezaji
Kwenye kinyang'anyiro cha kugombea mfungaji bora wanaye mchezaji. Kwa hiyo walichobakisha sasa hivi ni kombe. Kombe na golikipa bora wanaye, yani mtu anayegombania.
na golikipa bora pia
Kwenye kutoa mimi siwezi kutoa kwa sababu mimi sio naitoa tuzo, lakini wanayegombania. Kwa hiyo kilichobakia ni kombe. Kombe unalipataje?
umfunge Yanga.
Waenda akamfunge Yanga. Sasa hapo ndo kwenye shida sasa. Kwa hiyo kwenye mechi ya jana alicheza vizuri sana.
Kwanza ngoja Tukitoka hapo kwa watani wako ninyi jana mlikuwa yani mechi zenu mko serious sana. Amekufa mtu goli 5 bwana.
Mechi za kimkakati zile Chagamba.
Wakati vipi?
Wachezaji wetu sisi wanacheza kimkakati, na wachezaji wetu sisi hata wale ambao hawatumiki sana wakiingizwa kwenye mechi wanakuwa tayari kucheza. Hiyo ndio tofauti ya Simba na Yanga. Simba wachezaji ambao hawatumiki sana wakipewa nafasi ya kucheza hawaonyeshi kama wao walikuwa benchi wanafanya mazoezi na walikuwa wanaangalia makosa wenzao uwanjani. Lakini wachezaji wa Yanga wakikaa benchi na mechi 8, akiingia uwanjani unaona ni wachezaji ambao kama vile walikuwa wanasoma mchezo alafu wao wanajua makosa walikuwa tukarekebishe. Lakini Simba hawana hilo. Wachezaji wanapewa nafasi kutoka kikosi cha kwanza cha Simba hawafanyi kile ambacho timu inahitajika wafanye kwa level ambayo Simba amefika. Kwa hiyo wanakuwa wajifunze kwa wachezaji wa Yanga ambao hawapati nafasi, wakiingia wanakuwa tayari. Hilo liko kama tunaangalia mpira, sisi tunakaa kwenye TV tunaangalia mpira, huku tunaangalia Simba, huku tunaangalia Yanga. Kila ukipeleka macho kwenye mechi ya Simba mpaka macho yanataka kuuma.
Yanataka kuwa
Yaani mtu ana control mpira hapa unaenda kusoma kule kwenye gari ya kwanza, alafu anacheza Simba.
hiyo ndio touch ya kwanza hiyo. Akidribble
Balaa, yani mtu ana kuna kazi. Kwa hiyo utofauti wa Simba na Yanga upo hapo Chagamba. Yanga imejengwa kwa muda mrefu na bila kupepesa macho. Yanga na wachezaji bora sana kwa sasa hivi kuliko waliopo Simba ukichukua kwa ujumla. Yani ukitaja leo wachezaji wa Yanga wote na ukitaja wachezaji wa Simba wote, mimi naamini kama mtu anafuatilia mpira ana uwezo wa kutoa asilimia zaidi ya 60 kwa Yanga na 40 au 35 kwa hapa Simba kwa wachezaji walionao. Kwa sababu lazima tukubaliane, Simba hapo kwenye mazingira ya kujenga timu. Yanga wanataka kubakia pale alikofika, wanang'ang'ania kukaa.
pale pale.
Kwa hiyo Simba anataka kufika pale ambako Yanga walifika. Kwa hiyo bado ana safari ndefu. Kwa hiyo Yanga jana tulicheza kimkakati na unaona kuna baadhi ya wachezaji walipumzika, cheza kidogo akapumzika, tuna kama Khalid Aucho, maana hizi ni silaha ambazo tunazitegemea zile tukamwangamize mnyama ili tuchukue ndoo.
Tunaenda hapo kwenye dabi sasa, mechi pekee ambayo itaamua bingwa ni nani wa NBC 24 25.
Yeah.
Jumatano tu hapo kesho kutwa hapo. Young African anamkaribisha Simba. Mchezo ambao nakumbuka mara mwisho nimezungumza na wewe ukasema ya kwamba matokeo ni magumu sana kwa Simba kwa sababu ili achukue ubingwa inabidi akufunge. Lakini wewe una matokeo mawili, katika hayo matokeo mawili ni kusuluhu au kushinda.
Yeah.
Mechi unaionaje? Timu hizi hapa zimecheza michezo miwili ya karibuni.
Au ukichukua matokeo ya mechi mbili hizi za Yanga na za Simba, bado Yanga anakuwa favorite kwenye mchezo, lakini hapa tunaizungumza dabi. Maana unajua takwimu huwa zinabakia kwenye kamera na kwenye account pale YouTube, lakini inapokuja swala la dabi Chagamba, wakati mwingine siwezi kumaliza maneno. Kama ni mwenyeji wa mpira Tanzania, lakini na dabi imekuwa na tabia tofauti na tabia za mchezo wa mpira siku zote. Huwa inajitenga na tabia za mchezo wa mpira. Tabia za mchezo wa mpira maana yake tunaamini kwenye asilimia kubwa timu bora ndio inaenda kupata matokeo.
Ndio.
Watu wasije wakajisaulisha kwenye hizi mechi nne ambazo Simba amekosa matokeo ya kupata ushindi ama suluhu kwa Yanga, wakafanya ndio tabia za dabi kuwa zimekwisha. Hapana Chagamba. Tabia za dabi pale ambapo wewe unasema leo nakwenda kufanya vizuri, ndio siku ambayo unaweza ukashika kichwa dakika 90. Ukashangaa wachezaji kama wamefungwa mawe. Hizo ndio tabia za dabi Chagamba. Tulishamfunga Simba wakiwa na kina Luis Jose Miquissone, kina Clatous Chota Chama kwenye ubora wao, na mpasua mimi mnyama nilikuwa na kina Gifted Mauya, namfunga Yanga Simba na anasalisha magoli mawili. Simba kina Manuel Okwi ya kina wale nani Mganda yule ndo nani yule jamaa yule Tadeo Lwanga, walikuwa kwenye ubora kabisa.
Tadeo Lwanga.
Simba wanachukua ubingwa kama sio mara tatu mfululizo mara nne. Mimi naenda kusalisha mabao mawili nilikuwa na kina Kipenseli. Kwa hiyo hizi tabia za dabi. Kwa hiyo Kipenseli napiga kamba hapa na Bagamoyo, anaenda kupumzika benchi miaka mitatu.
Mapinduzi Balama huyo. Ndio.
Yaani hiyo ndio tabia za dabi kwamba tunaweza tukakutisha wewe mzigo tushinde mechi moja baadaye tukakustafisha.
Yaani
Hizi ndio tabia za dabi. Kwani hiyo mmoja tu?
kwa Balama alistaafu baada ya ile goli.
Ilikuwa lazima sisi tupate sare kwa sababu Simba alitutesa sana wakati ule na usije ukasahau hiyo Simba kishatufunga sisi na cheza kichua wakiwa na wana Yoso.
Ikapigwa mpira kona.
Wachezaji wale kichua kaenda kunyonga kule Bagamoyo. Acha kona. Kuna mmoja alitunyonga kichua anapiga pasi, Haruna Niyonzima anapiga back pass. Mtu anachukua mali na kwa kushika kichua ana dibo tatu anaweka uani kule.
Imo.
Mnyama anashinda sio wa kupungufu. Simba anajitafuta zaidi ya Yanga mwenye ubingwa, Yanga mwenye wachezaji bora, Yanga mwenye wachezaji kila kitu kwa wakati huo. Simba anaenda kumfunga Yanga. Sasa unajisaulisha kwamba dabi haina tabia zake. Tabia za dabi wakati wote na mara zote. Siku unakwenda kupoteza mchezo wa dabi, hakuna anayetegemea. Na ndio maana unakuta starehe ya mchezo huu bado inaendelea kuwa kubwa. Leo hii unaweza kuwapa nafasi Yanga kwenye makaratasi, yes, kwa sababu ya kikosi chao na aina matokeo yanayoendelea kuwapata ukilinganisha na Simba na wamemfunga, lakini ukija kwenye dabi Chagamba, mechi hiyo ni mechi ambayo inajitegemea yenyewe.
Mechi nne mfululizo wamempiga Simba.
Kwenye makaratasi lazima Yanga apewe nafasi kwa sababu ndo mtu anashikilia ubingwa mpaka sasa hivi yuko finali ya CRDB Federation, Simba hayumo, sio? Kwa hiyo ukiangalia kimatokeo hapa ndani kwenye mashindano ya ndani, Yanga maana yake Yanga amechukua ngao jamii, amemfunga Simba huyo huyo, acheza naye. Kwa hiyo kwenye mazingira hapa ndani, yes, kwa sasa hivi nafasi anapewa Yanga, lakini mchezo wa dabi mara nyingi kama sio mara zote umekuwa na matokeo ambayo hayashabiani na kile kitu ambacho unakichambua hapa.
Unakiona kwenye mpira.
Yes. Kwa hiyo tunategemea mchezo uwe mgumu kwa sababu ya tabia za mchezo wenyewe. Lakini ukija kwenye kulinganisha vikosi, hakuna shaka kusema Yanga na kikosi bora kuliko Simba. Na ila kilichobakia sasa ni ile siku husika Simba anamkaje na Yanga wanamkaje, na hivi ndio vinavyofanya mmoja apate matokeo mazuri kwenye ule mchezo bila kuangalia nani ana kikosi gani na timu gani kwa wakati huo ambao anaenda kukutana.
Kwani Makawila, wewe ukiwaangalia Simba wale pale wanakutisha? Kwani kuna namna ungenga wanasema kwenye dabi wanaweza wakaniadhibu hao?
Mimi Simba sijawahi kucheza mechi nayo yoyote wakakosa kunitisha. Si nimekwambia kasha kunifunga hapa kana Shida Kichuya, akina Said Ndemla, mimi na kina Donald Ndombo Ngoma, kina Bakabani Skala Kamusoko.
Ndio.
Wao wanamtuma Lodi Mavugo, napigwa kamba ya kwanza, Kichuya anapiga ya pili. Mimi na kina Tambo na kwenye bora kina nani, tunamfunga Simba goli la mkono lile la kumpa mwamuzi hela. Watu Kichuya anakunyonga kona tondoke.
Likang'oa viti lile.
Mimi nishamfunga mnyama na timu bora kina Micho Alfan Ngasa dakika 45 bao 3. Simba anakuja kuchomoa goli zote tatu. Sasa unaniambia
Tena akiwa anatumia wachezaji wa under 20 huko ndio kawapandisha.
hivi Chagamba, yani leo tukaba tunaongea mpira. Tanzania kuna mechi gani ambayo Yanga anajipanga zaidi akicheza hapa ndani?
Ana Simba.
Kwa alafu ukisema Simba umfikiria au kutishi itakuwa na akili sawa.
Sasa kiongo.
Au leo Simba aseme eti yeye anacheza na Yanga mtishi.
Na we.
Yanga hata nikicheza mimi, yani mimi ndio ni mchezaji, lakini kisha kwa jambo la Simba na Yanga, Simba anaweza kushangaa ana wachezaji kaenda kuchukua Rwanda, kaenda kuchukua South Africa, kaenda kuchukua wapi, lakini akaenda Bagamoyo kwa kambi.
Sasa Bagamoyo hamna.
Lakini anacheza na Al Ahly, anafanya mazoezi Bunju, anakuja kumfunga.
Na jana nimeona msemaji wenu anasema kwamba baada ya mchezo huu Yanga itapotea. Mimi mwenyewe sijui inakwenda wapi.
Sasa huo mpira si mauzauza. Yaani kwamba timu haitaonekana tena kwenye macho ya kawaida, kashindwa kumalizia.
Unauza vipi? Yaani itapotea. Itapotea, itapotea.
Sasa mauzauza.
Yeye mwenyewe hajamwambia nenda wapi.
Chale tena hizo. Mazoezi gani unafanya chumbani bwana? Mazoezi tunaona kila siku Yanga anacheza mechi za kimataifa, mazoezi anafanya TRA hapo kurasini. Tunaona Simba anacheza kimataifa anajiandaa, mazoezi anafanya Bunju. Lakini hii unaambiwa timu inakwenda kufichwa.
Kwenye macho hivi ya kawaida itakayoonekana.
Inaenda kufichwa wapi?
Sasa yeye mwenyewe hajajua msemaji.
Timu inafichwa wapi bwana? Sema kufanya mazoezi utaficha timu. Timu ukisikia inafichwa kilingeni hiyo tena.
Hiyo kilingeni hiyo.
Sasa si ukweli. Ukweli si mchungu bwana. Hiyo tena vilingeni.
Ko
Na sio Simba, Simba na Yanga wanaanza kuloga mashabiki mmoja mmoja, baadaye wanafuata kwenye matawi wanachama, baadaye viongozi.
hemu liweke sawa.
Simba na Yanga mechi zao wanaanza kuloga mashabiki mmoja mmoja. Yaani mtu saizi hapa ana kuku wake kamfuga hata miezi 6, anaenda naye kwa yeye kama yeye kwanza.
Yaani shabiki kama shabiki. Yeye mwenyewe anairoga dabi.
Yeye kama kwa mapenzi yake. Naenda kucheza na Simba au kama Yanga, au kama Simba anasema tunaenda kucheza na Yanga leo. Tunataka fanya chochote mnyama afe. Au kama Yanga, kama Simba anasema fanya chochote leo Yanga afe. Wanaanza mashabiki. Kutoka mashabiki kuna muungano wa matawi sasa.
Wanakuja matawi.
Sasa matawi hapo ndio unakabidhiwa. Yaani hizi mechi huwa zinakabidhiwa. Kwa mfano kama hii ada Yanga anaweza kachukua bana, tunakabidhi matawi ya Temeke labda hii mechi haicheze au ya Mwanza.
Watu wanapewa Temeke.
Na Simba ni hivyo hivyo, wala usipepese macho. Baadaye sasa ndio inakuja viongozi wenyewe sasa.
Wanakuja kumalizia sasa.
Na hao wana watu wao waliowafanya mpaka kae madarakani wanaoamini.
Kama mwaka jana nimesikia msimu wakati unaisha msimu wa mwaka jana unakuja msimu huu. Nilisikia kuna timu imefanya usajili wa waganga kutoka kwenye timu ndogo.
Na wala wasema sio tumeshasema kuna siku wasema wamepandisha kwenye ndege waganga sio ngapi. Sisi tumeenda kucheza mechi kule wapi huku? Ile finali ya tuliocheza na Waarabu ile.
Hiyo Somalia.
Sasa tunasema kabisa, tunasema mama tupa ndege tutabakia na waganga. Kwa nini anafichaga? Mechi za kimataifa hafichi. Nasemaga kabisa.
Hizi za ndani ndo tunaficha vipi?
Za ndani ndio saibu, lakini Simba na Yanga hawajawahi kucheza mechi yoyote ambayo hawajawahi kwenda kwa waganga.
Yaani
Ikitokea mechi hiyo, mimi nisiamke kesho kama ipo. Mimi namkabidhi Mungu.
ikishaitwa dabi.
Ikitokea mechi ambayo Simba na Yanga wamecheza bila kwenda kwa waganga, Mungu kesho mimi nisiamke. Iwe ya kirafiki, iwe yote unajua wewe.
Hadi ya Kiafrika.
Simba na Yanga wanaloga mechi ya Yanga Day na Simba Day, watashinda kuloga mechi hiyo, wanataka pointi 3 na heshima.
Yanga Day na Simba Day zinarogwa.
Yanga Day na Simba Day.
Zinarogwa.
Tunapiga simu moja sisi na nani unaitwa Kapumbu, watu wanamuuliza mganga kwa nini tumefungwa. Hapo tunaangalia kikosi Simba na Yanga mama siala. Na aibu siku mzima tujalala tumefungwa na Kapumbu.
Yaani
Sherehe imetiwa doa. Tundamani asubuhi anatoa simu. We, mganga anapigwa simu anaambiwa kwa nini pale Temeke?
mkamuuliza mganga vipi?
Kwa nini tumefungwa? Hiyo ndio Yanga Day, yani siku ya mwananchi tunaangalia kikosi. Watu wataki kufungwa. Simba na Yanga lini umetaka kufungwa?
Siku ya utambulisho tu.
Hizi ni zaidi ya timu za mpira shehe. Yani bana. Kasha kuna mtu hapa kasha kutaka kumuondoa mwalimu kwenye mechi hizi za kupima tu za nini za Sport Pesa. Uchebe atakuwa kuna mashabiki atakasema kocha gani kaa peke yake. Mtu anashinda kimataifa lakini ile ikataka kumuondoa ile nini ya Sport Pesa ile.
Kombe la Sport Pesa.
Ile ile watu wakasema kwani tufungwe? Sport Pesa hiyo ambayo Uchebe anaangalia wachezaji kwenda kuwatumia kimataifa. Makundi kashapangwa na Ahli, kashapangwa anasubiri wachezaji wa kucheza, kashapangwa na Vita. Vita ana fainali mbili, Ahli ana ubingwa.
Akasema ngoja nitesti kikosi changu. Bwana wewe.
Wewe unatesija wachezaji kwenye mechi kama ile.
Si hata jana nimeasikia.
Sasa Simba na Yanga wanafanya masiara. Kwa hiyo mchezo huu unakuwa mkubwa kwenye mazingira hayo. Ni mchezo wa alama tatu za kawaida, lakini huu sio mchezo wa alama tatu. Yaani wewe unafikiria pointi tatu, watu wafikiri pointi tatu saa hizi. Kwanza wanafikiria heshima ya kumbabua mtani. Simba anajua akimbabua mtani, atakuwa atacheka, anaonekana meno zaidi hata ya ngili. Yaani Simba akitokea katufunga sisi mechi hiyo. Na hilo mimi nathibitisha hapa. Wala sio kubwa kwa Yanga, wala sio kubwa kwa Simba kutokea kwenye mchezo huu. Yaani kama kuna mtu atashangaa siku Yanga kufungwa atakuwa afuatilii mpira Tanzania na hajui historia hizi timu. Na kama kuna mtu atashangaa, yaani sisi tunazungumza sana kikosi, lakini mechi hii Chagamba inachezwa zaidi ya kikosi ulicho nacho. Simba anaweza kumuona kima sasa kama fala. Anacheka mwisho ndo anacheka sana. Watu wanasema
Kwa kuna dalili fulani hivi za kucheka mwisho.
Ogopa sana Simba na Yanga, mtu anayekaa kimya. Sisi tulikaa kimya akapiga kelele Simba na kikosi bora, tukaenda kwa babu mbele ya Magufuli pale. Zadi maua.
Moja tu.
Kwa Magufuli kipindi sio alikuwa Rais Samia, tukambabua mnyama pale. Chwa! Goli nyela maajabu. Kapiga mchezaji wa Yanga amegusa wa Simba wawili, ndio limekuwa goli.
Ilipigwa rula hiyo. Deflection mbili.
Mbili. Kwa masiala ni.
Ilipiga ikaenda huko ikapiga ikarudi hivi.
Haji Salumu kaka namna hii.
Wakapishana nayo. Sasa ungeenda wapi?
Rudi rudi na zinakula nguzo zinapita humu. Wewe masiala. Sisi tena na Simba on target 13, Simba hajapata goli. Bila bila ushasahau.
On target 13.
13 David yule Kakolanya siku ana kwa man of the match, ushasahau. Kuna Miquissone mali narudi inapigwa Chama anapiga narudi, Miquissone anaunga narudi, anapiga mwingine na kula nguzo narudi. Ina wewe basi Simba na Yanga utaniambia nini bwana?
Hapo kuna mtu anazipangua tu hivi.
Sasa shida ya mashabiki, sisi mashabiki wa Yanga wengi hawataki kukubaliana na matokeo, yani na mazingira aliyopo kwenye mpira wetu. Yao ndo mazingira aliyopo. Simba hajawahi kuwa na mechi ndogo kwa Yanga wala Yanga hajawahi kuwa na mechi ndogo kwa Simba. Simba hata ucheze wewe Chagamba, mimi nikicheza na Simba najua leo kuna kazi. Na mimi ndo basi utakula saa 4 asubuhi niko Taifa.
Mapema.
Na chungu cha ubani nakuwa nacho siku hiyo. Si ndio mila sasa nikimbie mila.
Kwa hiyo kumbe Makawila naye ni moja kati ya wale.
Hapo wale watu wana wasiwasi kwamba mimi timu gani sasa? Wana wasiwasi wa Yanga wangu mimi. Tusafiri leo na safari ya Bagamoyo jioni, tusafiri nao.
Ndio maana tumeona kaoshi.
Leo tupo kimkakati. Timu imeenda kufichwa na mimi kama shabiki nakwenda Bagamoyo.
Kivyako vyako.
Nataka nimfunge Simba. Sasa
Na mechi ulikuwa na nayo sana.
sana, yani mimi kila siku nilikuwa nasema ichezwe ichezwe na Mungu, Mungu amepokea dua langu. Tufungwe, tushinde, tusuluhu. Ingawa hili limetia dua mpira wetu, hilo sio kasahau. Limetia dua mpira wetu na viongozi wa bodi ya ligi watakaokuja wajifunze kupitia hili. Yes. Tuache ushabiki wa kuwalaumu viongozi wa TFF wakikosea kana kwamba vile hakuna mazuri aliyofanya. Tunasema kwa kuwakumbusha. Tutumie lugha za kukumbusha, sio za kucommand. Lugha za kukumbusha ni zipi? Viongozi wetu wamefanya mazuri, lakini kwenye hili mmeteleza.
Mmekosea.
Nafasi ya kujipanga ipo. Sio kulazimisha watu wajiuzuru kwa interest za watu. Huo sio mpira, kwa sababu hata viongozi wa Yanga au wa Simba tukisema leo tuzungumze makosa yao waliyofanya, hataki kwa madarakani saa hizi.
Na.
Si tunazungumzia makosa. Kwani wewe ukiwaahidi watu utawajengea kitu afu hujajenga sio makosa?
Wewe una mind uwanja.
Watu wanaona dogo ujue hilo.
Wewe una mind uwanja.
Kwani kuna kitu kikubwa kwenye structure za timu kuliko nini? Kuliko kwa na ground.
Au ile ya KMC na kuumiza ukiiona.
Nataka tena tuanze kamera hapa.
Ah basi tumalize.
Timu yangu mimi na miaka 90 Chagamba. Haina hata eneo la mazoezi.
Na kodi. Si ndio mna hela? Tajiri huwa ajengi.
Sio hela, yani sio hela Chagamba. Watu wengi wamepanga hapa mjini, lakini mtu anapanga mwenye mawazo, mwenye akili mzuri anapanga. Anaenda Bunju, nini Bungu. Maana tukitoa mfano wa Bunju atasema anasifia Simba. Maana kila kitaja Bunju anaona, umeona huyu? Sasa haya basi.
Anataja Bunju muda wote.
Sisi hatuna Simba hana uwanja wa mazoezi, tunao sisi basi. Huo ndio ukweli. Aliyepanga mwenye mawazo mazuri anajua maisha ya kesho ni nini. Kwa sababu hata Kariakoo watu wanasema kulikuwa na nyumba za nyasi, kulikuwa kuna nyumba za udongo hapa Kariakoo leo ambako unaona magorofa. Kwa hiyo mtu anayejielewa, anafikiria kesho yake, anapanga hapa Kariakoo lakini ananunua uwanja Bungu, anajenga banda lake la kukaa. Sisi sio lazima tujenge pale KMC au tujenge pale Jangwani. Tunaweza kwenda kununua eneo hata Ikwiriri huko, tukajenga uwanja. Hebu wewe fikiria Ikwiriri ya miaka 100 ijayo itakuwaje?
Kule kutoka na magorofa.
Hayo ndio mawazo watu wanataka maendeleo, sio mpaka jambo ukute wewe. Kwa hiyo viongozi wetu nao walifikirie hili. Watafute sehemu ya ground, watuchangisha hata bukubuku. Kwani wenzetu tunachanga bukubuku wakanunua pale nini? Wakaweka ukuta. Na sisi wasione aibu kwa sababu tuna shida. Sio namkaribisha mgeni kwenye nyumba ya jirani kwa sababu yako ya ovyo. Wasione aibu.
Bwana mimi nilikuja
Nawapongeza wameboresha Jangwani pale makao makuu, ofisi zimekuwa safi sasa hivi, hata ikifanyika mkutano panavutia. Tusimalizie lile jengo la Mzee Karume mpaka leo. Tuka kila siku tunalipimpulia, tunampaka bibi kizee poda. Twende tukatafute eneo la mazoezi. Tujenge uwanja hata mita 50 tu wa kupiga pasi ya kushambulia goli moja. Kwani Simba ameanza na neno gani?
kushambulia goli moja.
Sio mita 30 ndio ameanza kupiga na pasi wenyewe sasa hivi wale na magoli mawili pale. Na sisi tulichukua hili. Sio kila siku sisi makelele yetu na wale machawa wao ubingwa wa Tanzania tu. Ubingwa wa Tanzania, lakini vipi miundombinu vipi wazee? Yanga tuna uwanja wa mazoezi. Lazima tokee watu wenye uchungu wa kutengeneza mazingira ambayo watoto wetu watakuta, sio tuwakute sisi. Kwa hiyo viongozi wetu wanafanya kazi nzuri, yes, makosa hapo ya kibinadamu, na wao wasichukue makosa ya viongozi wa TFF kana kwamba wao hawajakukosea katika uongozi wao. Kwa hiyo shutuma zisiwe nyingi sana kuliko kupongeza. Leo Wallace Karia tulikuwa tunamshutumu sana. Sawa amekosea au viongozi wa bodi ya ligi wamekosea, lakini mengi ambayo wameyafanya yasisahaulike kwa matatizo haya madogo yaliyotokea ambayo yana uwezo wa kurekebishika na mpira ukaendelea kuchezwa.
Na amewafaidisha wakubwa.
Yamefaidisha watu wasiopenda mpira, sio wakubwa.
Bwana mimi nilikuja kumwona ndugu yangu mzee wa Calling Calling. Sijui kama unaielewa Calling Calling maana yake ni kwamba yapo matokeo ya mpira yanayopatikana nje ya dakika 90, yani kabla hata mpira haujaanza timu ilishachukua pointi 3 kupitia simu tatu tu. Nimemaliza naye lakini amezungumza mengi kuhusiana na dabi ya kwamba dabi haina tabia za kimpira kama vile ambavyo watu wanavyoitegemea ya kwamba mwenye kikosi bora ndo atakayeondoka na matokeo katika mchezo huo. Bali dabi ina tabia zake kama dabi, unaweza ukawa na kikosi bora lakini bado ukapigwa, na amekupa mifano yake. Anakwambia kuna wachezaji walishawahi kustaafu kwa ajili ya kutafuta suluhu tu. Piga goli la kusawazisha miaka 3 nje bila kucheza mpira kabisa. Anakumbuza huyo ni Mapinduzi Balama Kipenseli. Shukrani sana kwa kutufuatilia bwana. Alizoona vipi kule?
Haya bana, Chagamba mtu wa maana kabisa, una pepo yako. Nakaa naongea na wasau wadau rafiki yangu. Bado ndugu zangu, kichwa kinauma. Jumatatu leo ni wasau wadau wangu. Sheikh Ahmed kutoka Arizona. Yes, Sheikh Juma kutoka nini pale hapa?
Majimbo makubwa hayo.
Nini bwana hapa? Jirani zao na wapi bwana nikumbuka Canada.
Canada. Ndio.
Watu wakubwa, watu wa maana sana. Sheikh Umar kutoka Minneapolis, Minnesota.
Wacha wewe.
Lakini mdau wangu mkubwa DJ Sedu, yes, na bosi wangu Ikadu kutoka Kisuma 5G ni wadau wangu. Miraji mara moja, yes, kutoka maeneo ya Chamanzi ni mdau wangu.
Ndio.
Kwa hiyo tuko pamoja na lengo letu ni sio kugombanisha watu au kufanya tusiwe ndugu. Mazungumzo yetu maana yake mwisho tunataka tufahamiane, tujenge mpira wetu uendelee.
Kujenga.
Yes, baada ya sisi kuna watu watakuja nao waweze kufaidi matunda. Kwa hiyo tuko pamoja. Sehemu tukikosea tukosoeni, kwa sababu sisi sio manabii wala sio malaika. Sisi ni binadamu ambao tumeomba, tuna mapungufu mengi. Ndio maana kila mtu anajipanga zaidi duniani, kama anaishi milele anasahau hela ambayo ataishi milele. Kwa hiyo ni tunakumbushana, jamani, kuna kufa, kuna nini, ndio maisha yetu. Kwa hiyo na sisi tunazungumza mengine na kwa yanafaa, mengine yasiyofaa, una comment kistaarabu ili tunaendelea, kwa sababu sisi tunategemea wadau. Yaani hakuna mimi bila watazamaji. Leo watazamaji finance ingekuwa niangalie mimi sio kwa yani watu wa maana, yani ukiwasahau watazamaji maana yake unakuwa ni kichaa, yani huwezi kukweza sasa mashabiki zako kama waheshimu, na maana yeye tunakuweka kwenye fungu la watu tunaita aljununu wale fununu, yani aljununu fununu, wazimu na una matawi matawi, yani mtu sasa kama uheshimu mtu anayekuangalia.
Wakagoma tu kuangalia.
Unajua shabiki akaenda kununua bando lake, akaacha kuangalia mambo ya maana makubwa, akaja kumwangalia Makawila kiumbe dhalili, kiumbe ambaye sio chochote kwenye mpira huu. Akasubiri neno moja tu ambalo linaweza likajenga mpira hata kwa asilimia kama asisimizi. Mimi nafurahi sana. Yaani nafurahi sana kwa sababu mashabiki ndio wenye mpira wao na ndio sisi mashabiki. Yaani mimi leo nikijitoa kwenye kundi la mashabiki kwa sababu naongea hapa kwenye kamera itakuwa ni wewe.
Kwa hiyo mimi naheshimu mashabiki, mnao nafasi ya kutujenga kwa sababu nyinyi ndo wenye mpira wenu na sisi tunaongea kwa ajili yenu. Kwa hiyo tuko pamoja, tunashukuru sana mnavyotufuatilia. Mungu awabariki sana, tutaendelea kuwa pamoja.
Bwana, mimi nashukuru kwa kile ambacho kimeendelea. Kuna vitu vinapita pita hapa, kwa hiyo yani kidogo concentration imeondoka.
Inakuwa vagrant da. Mzigo hapa maana jamani. Tazamaji tena tusameane jamani.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.